Watanzania wenzangu, tena leo nimejitokeza hapa nikiwa kama diwani mwakilishi wa kata yangu ya Lalahoi kule Mbuguni, baada ya kukataa na kuikataa kabisa rushwa. Leo nimeitwa tena hapa PCB kukisubmit kile kifaa ambacho nilitumia kwa kurekodi, na wengi walikuwa wakihoji kwamba nilitumia kifaa gani, na wengine wakawa wanadanganya umma kwamba tulitengeneza hiyo filamu huko Njiro. Na nisingeshauri kwa vijana ambao wako wamepewa dhamana kwenye serikali, kitu kinapotokea tatizo wanajitokeza kwenye media haraka haraka kutafuta ujiko na kusema mambo ambayo yanawapotosha Watanzania. Ukweli ni kwamba tulitumia kifaa hichi kugundua kwamba madiwani wale wa Chadema waliondoka vipi, na ule ushawishi ambao ulikuwa umefanywa na wateule wa serikali kwa muda mrefu wametutesa hapa Meru. Wao wamepewa dhamana na serikali ya kuwasaidia walalahoi wa nchi, lakini badala yake wanatumia muda wao mwingi kufikiria kuwanunua madiwani wakitegemea kwamba chama fulani labda kitakufa, badala ya kutumia hizo akili zao kulisaidia taifa ili liweze kusonga mbele. Kwa maana hii basi nimesubmit hichi kifaa hapa na Watanzania waweze kukiona, ili wasije wakasema filamu hii ilitengenezwa. Tuondoe huko kabisa, ili tuwape nafasi hawa na taasisi hii ya kupambana na rushwa waweze kutenda haki, na hichi ni kipimo chao sasa, na mimi nimewaachia waweze kuwapruvia Watanzania kwamba wanafanya kazi yao kwa weledi na kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo hii ya leo itakuwa ni kipimo chao, na kimsingi toka wanaanza kunishawishi nimerekodi vitu vyote kupitia simu yangu ya mkononi, na sasa hivi sinayo, nimeiweka mbali kabisa, na nimerekodi namba watu wote waliokuwa wananipigia, na baada ya muda inawezekana nikasubmit taifa likaweza kuelewa. Kwa hiyo sikuweza kutoka kuwadanganya taifa kwa kweli. Kwa hiyo huo ndio ukweli ambao ni uko moyoni mwangu, na nitakuwa imara na mimi siogopi. Wengine wamekuwa wakinitishia kwamba utauawa, si utafanya nini, mimi siogopi kifo, na kimsingi nilishajitoa kwa ajili ya taifa, na tunataka tuujuribishie umma kwamba tuko makini kwenye hili swala la rushwa na tunaisaidia serikali ipasavyo.